Rais Joe Biden amewazawadia nishani ya uhuru ya rais kwa watu 19 Jumamosi alasiri, akiwemo nyota mashuhuri wa Wamarekani weusi mwigizaji Denzel Washington, mchezaji wa zamani wa NBA na mfanyabiashara Magic Johnson na mwanaharakati wa haki za raia marehemu Fannie Lou Hamer. Wapokeaji wengine walikuwa waziri wa zamani wa mambo ya nje, seneta wa Marekani na mke wa rais wa zamani Hillary Clinton, mwanamuziki Bono, mwigizaji Michael J. Fox, marehemu Robert F. Kennedy Sr., mbunifu wa mitindo Ralph Lauren na mhariri mkuu wa muda mrefu wa jarida la Vogue Anna Wintour. Sherehe hiyo ilifanyika katika ukumbi wa Mashariki wa Ikulu ya Marekani, ambapo Rais Biden alimkumbuka Rais Abraham Lincoln na mpigania uhuru wa weusi Frederick Douglass waliposimama kuunganisha taifa baada ya hotuba ya Lincoln ya kuapishwa mnamo mwaka 1865. Biden aliwasifu waliotuzwa kwa shauku yao isiyoyumba ya kuimarisha azimio la nchi hiyo kama taifa moja chini ya Mungu, akisema lisilogawanyika na lenye uhuru na haki kwa wote. Rais aliongeza, mnawalisha wenye njaa, mnawapa tumaini walioumia, na mnabuni alama na sauti za harakati zetu na kumbukumbu zetu. Wakati wa kutuzwa kwake, Denzel Washington alimkumbatia Biden baada ya rais kuweka nishani ya uhuru shingoni mwake. Mwigizaji huyo aliyeshinda tuzo za Oscar, ambaye hivi karibuni alibatizwa na kupokea leseni ya mafundisho ya huduma, alisifiwa kuwa mmoja wa waigizaji bora wa wakati wetu. Kwa zaidi ya miongo minne katika filamu na jukwaa, uigizaji wake wa wahusika mashuhuri na watu wa kawaida umemletea sifa kubwa, zikiwemo tuzo mbili za Academy, tuzo mbili za Golden Globes na tuzo moja ya Tony hadi sasa, alisema mtangazaji wa Ikulu wakati Biden alipomzawadia Washington nishati ya uhuru. Shukrani za watazamaji na wenzao zimezidiwa tu na zile za vijana wengi anaochochea kwa heshima isiyolinganishwa, kipaji cha ajabu na imani thabiti kwa Mungu na familia. Denzel Washington mwenyewe ni mhusika wa kipekee wa hadithi ya Marekani. Nishani ya uhuru ya rais ni heshima ya juu kabisa kwa raia wa Marekani, iliyoanzishwa na Rais Harry S. Truman mnamo mwaka 1945 na kuwa desturi ya kisasa mwaka 1963 wakati Rais John F. Kennedy alipochagua wapokeaji 31 akiwemo Marian Anderson, Marekani mwenye asili ya Afrika wa kwanza kuimba katika ukumbi wa opera wa Metropolitan.
Denzel Washington. The Presidential Medal of Freedom is awarded to Denzel Washington. Denzel Washington is considered one of the greatest actors of our time. Over 4 decades on screen and stage, his portrayals of iconic figures and everyday people have earned him wide acclaim that includes 2 Academy Awards, 2 Golden Globes, and a Tony Award so far. The admiration of audiences and peers is only exceeded by that of the countless young people he inspires. With unmatched dignity, extraordinary talent, and unflinching faith in God and family, Denzel Washington himself is a defining character of the American story.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.